Nina mengi ya kuongea, yamejaa moyo.
Wakiongea kwa uchungu kwenye maadhimisho ya miaka 25 ya kituo cha SWACCO, huku akikumbuka fadhila ambazo zimetendewa na uongozi wa kituo hicho, ambapo wengi walifika katika kituo hicho wakiwa na umri mdogo wa miaka 4, wamelelewa na kusomeshwa na kituo hicho na sasa wamepata ajira serikalini na wengine wamejiajiri, ambapo wameahidi kushirikiana na kituo hicho katika kuendeleza kuwalea watoto yatima na wale waliotoka katika mazingira magumu ambao wanaishi kwenye kituo hicho.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Nina mengi ya kuongea, yamejaa moyo. Hakika ni mkono wa Mungu tu ambao amewawezesha kusaidia watoto. Nikiangalia pale najiona ni mimi, na sasa hivi nilivyo namtukuza Mungu tu, kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa. Nimesoma, nimemaliza form 4, nikaenda chuo kusomea graphic design. Mpaka sasa hivi na design kadi, na design mabango, na design kila kitu. Ni SWACCO peke yao ndo imesimama pamoja na mimi.
Tulilelewa vizuri, tulikula, tulivaa na tukasoma. Namshukuru Mungu katika hatua ya masomo. Nimesoma level ya diploma kama afisa ustawi wa jamii, lakini pia SWACCO ikaendelea kunisomesha nikafika level ya degree. Wamefanya kazi kubwa sana kwa sababu kumlea mtu ambaye haujamuona inakuwa ni changamoto na ni ngumu sana, lakini ni upendo na furaha ambao Mungu amewajalia na neema pia ya kuweza kusaidia mtu ambaye hujaweza kumuona.
Mpaka sasa watoto zaidi ya 200 wamelelewa katika kituo cha SWACCO na kupata elimu kuanzia ngazi ya elimu ya msingi, sekondari mpaka chuo, ambapo kituo hicho kinakabiliwa na baadhi ya changamoto ikiwemo changamoto uhaba mabweni, hali inayosababisha kushindwa kuwapokea watoto wengine.
Mara nyingi ofisi ya ustawi wa jamii hutuletea watoto kwa ajili ya kupata hifadhi. Hata hivyo, tunashindwa kuwapokea kwa sababu ya uhaba wa mabweni. Japo shauku letu kubwa sio kuongeza idadi ya watoto kwenye makao, bali kama SWACCO tamanio letu kubwa ni kutoa elimu katika jamii ili kukomesha mimba za utotoni, maambukizi ya VVU, unyanyapaa na ongezeko la umaskini na watoto wa mtaani.
Akiongea na watoto yatima na wale waliotoka katika mazingira magumu ya kituo cha SWACCO, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amesema licha ya baadhi ya watoto ambao wapo katika vituo walisalitiwa na wazazi wao kwa kutupwa wakiwa wadogo, lakini Mungu amewapa nafasi ya kufanikiwa sawa na watoto ambao wanaishi na wazazi wao, hivyo amewataka wasio wapweke.
Duniani hapa Mwenyezi Mungu ametuumba, tena ametuumba wote sawa. Dini zinaweza zikatofautiana, rangi inaweza ikatofautiana, lakini tunaweza kutofautiana hata unene, wengine wakawa wembamba sana, wengine wafupi sana. Hiyo sio ishu kubwa sana. Ishu kubwa ni kwamba wote ni wanadamu, wote ni binadamu. Tumezaliwa, tunapumua, na siku moja tutarudi mavumbini. Hiyo ndo kanuni ya kwanza, lazima uikubali hiyo. Na Mwenyezi Mungu katika kutuumba tunapita mitihani mbalimbali, wengine wanasumbuliwa sana, wengine wanasalitiwa na baba zao na mama zao. Kama ninyi wengine mlisalitiwa, mliachwa na wazazi wenu. Lakini pamoja na misukosuko yote mliopata, Mwenyezi Mungu amewapa fursa, amewapa nafasi ya kufanikiwa huko mbeleni.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.